Ya tukio la mhasibu mstaafu wa TANROADS na mfanyabiashara kujipiga risasi fariki. Mnamo tarehe 29/3/2020 majira saa 1 asubuhi huko mtaa Pambalioto, kata Mjini, manispaa ya Songea, mtu ambaye alitambulika kwa jina la Justin Kiyongabiera Rwendera, kabila ni Muhaya, ana miaka 64, mfanyabiashara na ni mstaafu na ni mkazi wa Mpambalioto, alijiua kwa kujipiga risasi mdomoni iliyotokea sikioni upande wa kulia kwa kutumia pistol aliyokuwa anaimiliki kihalali. Ilivyo ni kwamba mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Amida Mohamed Mnali, ana miaka 47 na mkazi wa Bomba Mbili Miembeni, ambaye ni mfanyakazi nyumbani kwa marehemu, aliingia ndani na kumkuta bosi wake akiwa amelala kwenye kochi, huku chini kukiwa na bunduki aina pistol na damu nyingi zimetapakaa sebuleni, na ndipo alipotoa taarifa kituo cha polisi pamoja na ndugu zake. Mara moja jeshi la polisi lilifika pale na kumkuta yule marehemu akiwa ameshafariki, yule mtu amefariki, na hiyo pistol ambayo ameitumia tumeichukua kwa ajili ya uchunguzi, na mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya Homso hapa Ruvuma kwa ajili ya uchunguzi. Niende nitoe wito kwa wananchi kwamba matukio haya kujichukulia maamuzi magumu kama haya kujiua, ni vizuri wakati mwingine kupata ushauri na saa. Inawezekana huyu ndugu yetu alikuwa na msongo wa mawazo ambao umepelekea kuchukua maamuzi mazito kama hayo. Kwa hiyo niwaombe sana, kunapokuwa kunatokea, jeshi la polisi tuna maeneo, tuna dawati ambalo tunalitumia wakati mwingine kutoa ushauri na saha ili kuepukana na vifo ambavyo sio vya lazima. Kwa hiyo hilo tukio tunaendelea kuchunguza na tayari tumechukua kama lesson, tutatumia vyombo vyetu kuchunguza. Tukipata taarifa kwa mtu ana mazingira hayo ambayo ana msongo wa mawazo, basi tuna mamlaka kuchukua silaha kwa kuhofu kwamba anaweza ikahatarisha yeye maisha yake na maisha ya mtu mwingine.